Na mtazamaji, ni Alhamisi njema leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi Disemba mwaka 2022. Natumai umeamka vyema kabisa. Karibu tukupashe na yanayojiri. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tuanze taarifa zetu na vidokezo. Zaidi ya wasichana 150 wameokolewa na maafisa wa polisi kwa ushirikiano na mashirika mengine katika maeneo ya Kuria West na Kuria East. Wasichana hao walikuwa wamepangiwa kukeketwa wakati huu wa likizo. Kulingana na naibu kamishna wa kata ya Mabera Barasa Atilia, wasichana hao zaidi ya 150 walifanikiwa kuokolewa muda mfupi kabla ya kukeketwa baada ya kupata habari kutoka kwa wazee wa kijiji na machifu wa maeneo hayo.
Kushagapitwaga na wakati, madhara yake makubwa, fimbo hawaachi, madhara yake makubwa, ojamaa basi yokote.
We have seen 105 girls rescued. They are here. We want to thank God because they are happy, because we have rescued their life. Some of them, we talked to them and they were telling us it is their grandparents who are preparing them for the cut.
The girls whose grandmother wanted to be cut, their parents, their really parents, are for them to be in this rescue camp. Even the fathers, there are some fathers who call us or the parents who call to confirm their security in this camp, and they find that they are very much okay covered, and they tell us not to release the girls.
This information, we get it from various sources. We get information from our informers. We also get information from our administrators, the chiefs, assistant chiefs, the village elders, even the Nyumba Kumi elders. They give us this information, but in most cases you find that some parents go into hiding.
Tumepiga vita mambo ya tohara as clergy kama kanisa, lakini tulikuwa na vita ngumu, maana ni wachache waliokuwa wanaona kwamba iko hivyo. But vile tumeendelea, mashirika pia yameingia ndani kama Last Mile 40 wanaofundisha watoto na kuwaweka pamoja na kufundisha hata wazazi. Wamekuwa na mikutano ambao nimeona wakifundisha wazazi waelewe umuhimu wa kutokutahirisha mtoto msichana.